Kwingineko, zaidi ya vijana 70 kutoka vyuo mbalimbali barani Afrika watapata mafunzo ya jinsi ya kuboresha mchezo wa mpira wa vikapu. Vijana hao wamepata mafunzo kutoka kwa makocha wa ligi ya mchezo huo kutoka Marekani maarufu kama NBA. Masai Ujiri ambaye ni meneja wa timu ya Denver Nuggets pamoja na makocha wenza kutoka taifa la Marekani wamekuwa wakiwapa vijana hao mafunzo maalum. Wachezaji hao wametoka mataifa kama vile Africa Kusini, Congo, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini. Shirikisho la Giants for Africa limekuwa likichipuza vipaji sasa kwa zaidi ya miaka 10 barani Afrika na kuwezesha vijana chipukizi kuendeleza vipaji vyao Marekani. Hii ndio mara ya kwanza kwa maskauti hao kuzuru taifa la Kenya.
Been doing camps, Basketball Without Borders. I think there's 8 kids that have gone on to play in the NBA. In my camps in Nigeria, maybe there's a couple, 2 or that have gone on to play in the NBA or be drafted. What about the other kids? And where are they? What have they done? A lot have gone to school. A lot have got degrees. A lot have created opportunity from themselves, from all these sessions that you try to teach to use basketball as a tool.
Not specifically, the best of the best yet, but there's one or two that are really standing out. And there's a lot that have potential. I think that's really important. There's kids that maybe have only played for a year or maybe have even never played, and seeing that potential and being able to get them better in a year from now or 2 years from now is what's really important at this camp.